Yeah, Mortician kwenye beats, aha. Was.
But ni ya county.
So hao ndo wanakupea.
Hao ndio na authorize. Kuna unaenda na burial permit. Kama wewe ni foreign unaenda na death certificate.
Kawe ni foreigner. Oh.
Kuna difference between a burial permit and a death certificate.
What is the difference?
Death certificate ni ile zote zinatoka kwa registrar. But you see kwa hospitali hospitali City Mortuary wanakupatia Burial permit.
Pea certificate. Burial permit ndio inapewa kwa hospitali.
Kwa hospitali. Death certificate unapata kutoka kwa registrar.
Now.
You see, kwa burial permit ni form, ni form refu.
Kuna swali naulizanga watu kwa street. Burial permit.
Ni kubwa, karatasi kubwa kama KA4. The part yenye unapewa ni pande ya juu. Unaelewa?
Hiyo ni burial permit.
Hiyo ni permit. But the information, like every information, cause of death ni pande ya Chini.
chini.
So unapewa pande ya juu. So hii ya chini ndio inapelekwa kwa registrar. Unaelewa?
So who issues burial permit?
Hospitali inaweza issue. Kuna places pia nasikia chief anaweza issue.
Haki ya nani?
But chief nashangaa atajua cause of death. That's where the problem is. Local authority nasikia.
So kumaanisha ukiambia, ukisema the office of registrar ndo anapeana. Are you wrong?
Ah, I'm wrong, very wrong. Registrar anakupatia death certificate.
Timo.
Si ndio? You are Kenya sasa imechange.
Okay.
Nimekueleza pande ya chini ndio inapelekwa kwa registrar.
Okay, ngoja, ngoja.
Wana issue kitu inaitwa death certificate.
Hiyo kitu imechange ama ilikuwa hivyo?
Hivyo ndio iko. Hivyo ndio inastahili kuwa. You understand? Hivyo ndio inastahili.
Because I do ask the question in street, who issues burial permit? And jibu yangu inakuanga the office of registrar.
Burial permit.
Eh.
Hao wanakupatia form. Registrar ndio watakupea form ya burial permit. You see, it's like a waiting card ya ID. So unaona ukijaza ID kuna karatasi unapewa. You're waiting ndio upewe kitu ID, si ndio kweli? Sasa the ID, like so in death, the ID ni kama sasa ndio death certificate. Umenielewa? Burial permit ni waiting card. Umenielewa? Eh.
So haipeanangi na office of registrar.
Registrar wanapeananga the form, hiyo form yote utaletewa ni hospitali inachukua.
Oh, so I'm correct ukisema the office of registrar.
Yes. But hawaandiki permit.
Oh, hawaandiki.
Ah, hawa wanapeana tu form kwa hospitali, tuseme hii ni hospitali na wapatia form yenyu, alafu hii ni mochari na wapea form yenyu. Unaona? So like Nairobi, any mortuary within Nairobi, you see like kuna zile hospitali ziko na morgue, si ndio? Hao wanapea hiyo form na registrar.
Hao wanapewa form.
Permit. Unanielewa?
Wajaze burial permit.
Yeah. But morgue Lee Funeral, Chiromo, wapi hizo sasa zile mochari ziko kivyao, Montezuma, Umash, hizo morgue zote zenye zimejisimamia au lazima waende City Mortuary wapewe permit, burial permit. You understand me? Eh? So kama postmortem ilifanywa, you're supposed to go with a postmortem form. If it's something like inafanywa investigation, lazima uende na postmortem form. Lakini kama ni natural death, kama tuseme ulikuwa mgonjwa, hizo sasa kuna ile barua unaweza kuja nayo kutoka hospitali yenye alikuwa. But if it's a case, lazima ukuwe na postmortem ifanywe to know the cause of death, na lazima uende na kitu inaitwa postmortem form signed.
Niweze enda City Mortuary pale unapewa burial permit.
Unapewa burial permit.
Yes.
So the mortuary inapeana burial permit.
Yes. Not all the mortuaries.
Not all. The main.
The main ones yenye wanapeana permit. Zile sasa morgue zimesimama yenyewe like Kenyatta, si unaona ni hospitali. So hao wanapewa hiyo form, wanaweza jazia family. You understand me? Haya, so but mwenye anafaa kupeana ni like Nairobi County kwa zile mochari zimesimama peke yao. Nimekupatia example Chiromo, Umash, Montezuma, Lee. Hizo ziko peke yao, hizo zinaenda kuchukua permit City Mortuary. Umeelewa?
Okay, nakuelewa, nakupata.
Haya, ukikuja kwa zile ziko kwa hospitali, hizo wanapewa hiyo form na registrar, same as Kenyatta Hospital.
Okay. Inapewa form na the office of registrar.
Yes.
So my question ikiwa kwa straight inaulizanga who issues burial permit? Wengine wananiambia chief, wengine wananiambia, but my correct answer inakuanga the office of registrar.
Hao wana issue form.
Ndio hiyo sasa.
Hawa issue permit. Permit unaweza pewa na hospitali, City Mortuary.
Okay, so I will have to change that. Na sijui tutafanya aje. Nilikosa. We producer unacheka nini?
Umekula, umegonga watu wengi.
Nimegonga watu wengi. But did it change? Was it in burial permit kitambo?
Ati?
Ilikuwa burial permit kitambo? Ni kuchange ili change ama?
Haijai change.
Like, kwani nilisomea wapi, bro?
Permit ni permit tu. D1 inaitwanga D1. Ukienda hospitali inaitwa D1.
D1. Kwani tukisoma mi mbona nilichukua nini of register?
Ulichukua nini?
Mi najuanga ni the office of registrar ina issue
Ina issue the form.
Form, but the burial permit
What the registrar sasa ina issue, you apply e-citizen, unapewa, utaambiwa siku unaendea wapi kwa registrar of birth and deaths.
So but kumaanisha bado sikuangi basi mbaya.
Because unajua kwa nini nakwambia registrar ndio anapeana? Registrar of birth and deaths anapeana kitu inaitwa B1. B1 ni ile sasa mtoto amezaliwa ndio apate ile kitu inaitwa Birth certificate.
Birth certificate.
Unaona hata hospitali haiwezi kukupea birth certificate.
Yes, birth certificate. Oh, so kumaanisha I'm correct basi.
Umenielewa? Hospitali haiwezi kupatia birth certificate. Mwenye anafaa anakupatia ni registrar.
Oh, so basi producer sijakosea.
Kosea.
Sijakosea. So ni kumaanisha bado at the end bado ni office of registrar.
Ndio anakupatia.
Ndio akupea. So
Anakupatia death certificate.
But ikifika kwa mortuary and hospital kuko na D1 na D2. Ah, D2 ni tofauti.
Tofauti.
D2 inapeanwa na
Ah, kuna ni D1 na B na B2, I think.
Ni B2 ama D2?
Yeah. For the death ni D1.
D1, yes. Hiyo inapeanwa kwa morgue.
Kwa morgue.
So ile inapeanwa kwa hospitali ni
Ah, si kwa morgue, si hospitali. Sasa sijui kama unanielewa. Sidhani kama umeelewa point yangu.
Okay, hapo mi kitu najua Mi kitu na okay.
Acha nifafanue vizuri. Hospitali, you have an hospital, uko na hosi. Hiyo hospitali iko registered, si ndio? Kama iko na mochari, kama iko na maternity. Unanielewa? So kuna watu wanaitwanga health records. Au wenye wanafanya health records ndio wanaendeanga hiyo form kwa registrar. Hii yenye haijajazwa.
Hii ni jajazwa.
Sasa ukiaga unakuja unaandikiwa na huo jamaa health records. Kwa hiyo hiyo form atajaza, atakupatia pande ya juu. Hii ya chini inaenda wapi? Inaenda kwa registrar, inarudishwa kwa registrar. Hiyo form sasa ikijaa zote, ama siku ile si like most hospitals unasikia anasema wanataka kuzipeleka on Fridays. So hiyo Friday atahesabu pages zile anapeleka, atapeleka huko, huyo registrar ziplaque hizo form za chini aziweke. Sasa si uta apply for death certificate? So uki apply for death certificate, 'cause watakuuliza D1 number pale juu kuna number.
Mba, D1 number.
So hiyo namba kuna vile unafaa unaiattach kwa uki Ukiapply for death certificate. Unaona? So kuna payment unalipa. So ikiwa ready, you're supposed to go for it. Uta choose, unaweza choose like hii place ya, unaweza choose mahali unataka kuendea, but ikuwe tu under Registrar of Birth and Deaths. Una choose mahali unaweza enda, unaweza enda Bishop House ama unaweza enda hapa Hill. Hapo ndo utapewa sasa.
Bishop Hopkins najuanga inakuanga haraka haraka sana sana.
Pale NSSF.
Inakuanga sana sana ya watoi. Okay, but hata ni, yeah, okay.
Hata So una decide mahali unataka kuendea.
So hii ni D1 tunaongelea. Kuna hii, is it B2 ama D2?
B, D,
Okay, hii ya 2 tunaweza Google hapo. Ama inaweza leta hiyo.
Sasa hiyo tu yenye unasema ni ile sasa zile za fetus. Wale sasa tutoto. Hivyo ndo naweza sema. Kuna you see, kuna tofauti. Kuna mtoto amezaliwa premature death akakufa. Unanielewa? Ile tu umezaliwa, kuna ile umezaliwa kama like a mtoto. Let me take an example ya mtoto. Umezaliwa ukalia, alafu baadaye ukaaga. Hiyo upatiwi nini? B2. Unapewa D1. Kwa sababu si ulikuwa hai ukaaga ukiwa hosi. Hiyo unapewa D1.
D1, ukaaga ukiwa OC.
Lakini sasa tuseme like ile miscarriage, 'cause si tunakuwa tudogo tudogo, ama tuseme ulikuwa na complication mtoto akatolewa, inaitwanga born dead. Sasa hiyo upatiwi D1, unapewa hiyo B2.
B2.
Yes.
I will, sita Nakuelewa, but kuna mahali pia kuna mortician fulani tuliargue na yeye, yeye kulingana yako like D1 inapeanwa na morgue but D2 inapeanwa na chief.
Umenielewa? Chief.
Yeah. Na ni James Gichuru. Kuna time hapo kwa podcast ilikuanga hivyo. So what I'm going to do, I think tuta study nini vizuri.
Me, that's what I know, 'cause nimekuwa kwa OC, naweza kukuambia the difference. Me, that's what I know.
Hapa kuna kuanga, but watu wengi wajuangi hata.
'Cause unaona ile ya mtoto, ile notification, you see it's a pink one. Sijui kazi zimechange. Kuna mahali imeandikwa born alive, kuna born dead. So kwa notification hizo ndio wanasema wanaziita aje, hakunanga ni D1 na B1. Hakunanga D1 ama B2 ama nini, ni B1 na D1. Unanielewa? Sasa kwa hiyo notification inakuwa imeandikwa sasa ya mtoto born alive, born dead. So huyo wa records anatikingi kama ni born dead anatick. So ndio reason nakwambia hautapewa D1, utapewa hiyo.
Okay. So we are going, itabidi tu ni study pia and then si unajua bado we are learning. Sijui mimi nili understand gani, maybe nilishika vitu zangu hiyo time class nilikuwa naangalia haga. Mi, eh? Niko, we wacha, si kwa duanzi bana. Maybe nilikuwa nimeenda lunch.
Kwa nalala.
Nilikuwa kwenda huko. So nakwambia tumetandika hii kitu ya D1 mpaka hata point ingine imenipotelea.
Potelea kwa nini?
Si ni, like I'm trying to understand hii mambo ya nini, hiyo mambo ya D1, because kuna hii nikiingia street kwanza nakulianga hiyo who issue burial permit, jamaa anasema chief chukua do.
So niite.
Nikuite mfano.
Ndakuexplainia vizuri. Nairobi nowadays chief hawezi kukupatia.
Nairobi naye hawezi kupea.
Haiwezi, hizo labda zifanyike reserve.
But ushago.
Hata ushago nowadays ni ngumu. Serikali ilibadilisha vitu.
So saa hii kama ni Nairobi, nani atapeana apart from Nairobi? Okay, apart from chief sasa.
Hakuna chief hawezi kupea.
So unajaribu kuniambia kazi ya chief Nairobi ni ya nyumba kumi?
Hakuna chief, Kwani chief anaweza certify death?
So it is supposed to be given by someone who certifies death.
Yes.
Yes. Chief hawezi kukucertify ya death. Ndio reason nimekuambia ukiaga natural death ama ile ulikuwa mgonjwa, si kuna barua kunayo kutoka kwa hospitali?
Ngoja.
Either ulikuwa diabetic, ulikuwa na ugonjwa fulani, si kuna daktari ako na hiyo nini, hiyo, yani you have the results. Huyu alikuwa mgonjwa, alikuwa na TB, si kuna documents.
The one who certifies death is the clinic officer or the doctor?
Both anaweza certify.
Both wanaweza certify.
Lakini mwenye anafaa a certified death ni medical
officer,
not a clinical officer. MO.
Okay. What is the job of a medical? Huyo clinical officer and
Clinical officer anakuja tu anaambia MO, nimekuwa na patient ameaga.
Anakuja anaambia nani? The clinical
Anaambia doctor.
Doctor. We are speaking about the clinical.
Kuna tofauti.
Nataka sasa tu. What is the difference between a clinical And
Unanielewa? Medical officer.
Medical officer and Ndio unaongelea medical.
Medical officer. Mi naongelea medical. Medical officer. Hata ukiangalia process yao vile wamesoma, medical officer amedeal na mambo ya mwili, lazima hiyo ndio kitu yao ya kwanza. For a clinical officer ameifanya tu ile like siwezi nasema tu ile general, ile kidogo tu, yaje ingia deep hivyo.
So huyu umeongelea ni
MO ndio ana certify. Clinical officer na report to the medical officer.
Clinical officer na report.
To the medical officer.
So huyu medical officer ndio anafai kucertify kwamba yes, amekufa.
Amekufa.
Na tumesema ni clinical officer and the doctor.
Medical officer wote ni madaktari.
Wote ni madaktari, tuseme tu daktari. So apart from huyo, kuna kwanga na any, like, can a police nini certify pia?
So, no.
Nauliza tu.
Ah, police anakuja tu, police kazi yake ni kuinvestigate.
Kwa investigation ndo atatokea.
But Hata kwa postmortem polisi hakuna kitu anafanyanga.
Inaonanga tu anasimamanga.
Polisi kitu anafanya ni kusimama na kuandika ripoti yake.
Kuconfirm.
No, ni kazi yake ni kuinvestigate.
Kuconfirm tu kweli.
Lakini mtu anafanya the like work sasa, mwenye atasema huyu jamaa alikufa na ugonjwa ni daktari, medical officer.
Medical officer. So when it comes to hii sector ya death,
For like a postmortem, what I can say is that the mortician does the dirty work, the doctor examines, the police investigates.
The mortician does the dirty work.
Yes.
Ah, bwana we, okay, sawa.
True.
The pathologist
examines, investigate.
and the police Investigate.
Atafanya investigation. Kama ni kitu clinical ana aezi fanya investigation, but kama ni vitu kama murder, that's where the police come.
Polisi ataingilia hapo kwa murder.
Lakini for every postmortem, if you're not sure, kuna zile like wage tu, like sahi si natural death, lazima police, because lazima uchukue an OB. Lazima sasa ukichukua na OB, kuna ule IO, investigating officer, mwenye anafuatilia hiyo kesi ajue kesi inaendaje.
Ah. So when it comes to mambo ya death, mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana ni mortician.
Mortician. Atararua, atashona, afanye everything. Daktari yake akishaandika ripoti yake
Ana Wewe upambane sana.
anakuacha. Wewe upambane na hali yako, wewe ndio ulikata jishona.
So wewe ndio kazi yote inakuanga tu ni mortician, Yeah.
Wewe ndio the donkey work.
The dirty work yote itafanywa.
Dirty work,
Uclean, ufanye nini, and then pia poorly utalipwa. Hiyo ina shida, hiyo tumezoea. Ni wacheka.
Poorly.
You will be paid poorly.
Kwa wale wajui.
Nini yako imeenda nini huko.
So you'll be paid poorly.
Ati life will end.
It already ended and it's starting again. So umeipatana na msee ambaye polisi hao wanaendeanga mwili wa kwanza?
Ati?
Umeipatana na hawa wasee ambao wanaendeanga mwili wa kwanza?
Kuendea mwili wa kwanza aje?
Yeah, like kama polisi, sijui kama umeipata na incident ya polisi ambaye kazi yake lazima aende mwili wa kwanza.
Nifanye aje?
Ndivyo.
Hivi.
Unafai kuilinganisha.
Aje? Hivi.
Yes. Yeah. Umeipatana na au mapolisi ambaye first lazima ukuwe pale kwa incident na mmoja, because huwa najaribu kuassume like au wanafikiriangaje, like how do they view life, ile like mwili mtu amekufia kwa nyumba, yeye ndo anakujia mwili.
Naweza sema polisi wamepatiwa kazi yenye haifai. They're supposed to just do the investigation. I think for every county, like tuseme US, like a country like zile countries zenye ziko well off, polisi kuna in the police service kuna like sema sasa kuna County coroners wenye wanafanya hiyo job.
Coroners.
Au wakishachukua picha DCI sasa wakishachukua picha, kuna wale sasa county coroners wanafaa kujia nini?
Mwili.
Mwili, ambapo police service inafaa kuwa na
Na wao, ambapo hiyo haijaipitishwa Kenya.
Ah, hiyo hakuna. Hiyo ni wewe ukishaaga, ndio kwa maana kunakuwa na hizi stories unclaimed sana. Wewe unapatikana ume Nini, unarusha tu kwa cruiser.
Okay. The coroner pia watasaidia kuidentify the body, the family, nini, nini.
Kuna itasaidia sana.
But kuna time nilisikia chief pathologist akisema kuna maneno inaendelea kuformiwa, waone kama wanaweza form.
Inaweza saidia sana. Because like during COVID nilikuwa lucky kuwa kwa response team ya COVID. Na that time polisi hawako wanafanya chochote, ni sisi ndo tulikuwa tunatumwa kwa ma scenes. Lakini polisi wako aware, au ni kupiga tu simu kwa huko public health, sisi tunatumwa kwa simu.
Nyinyi ndio mnaendea mwili. Hiyo time ulifanya job sana.
Eh, sana. And time yote hadi usiku.
Na kulikuwa na ilikuwa 24 hours?
Eh, ina depend. Unaweza pigiwa anytime.
Wewe ndio unaendea tu mwili.
Wewe kazi yako hiyo hiyo tu ni kuendea.
So how was the view? Uliona hiyo time ikiwaje?
Iko tu sawa. Ilikuwa job.
Eh, unajua
Ilikuwa tu sawa. Naweza sema ilikuwa tu sawa.
But ulikuwa lazima unge tense kwanza before ufike.
Hakuna kutense. Na tense nini? So gava imekupatia PPE. Unapewa kila kitu na serikali.
So haikuwa like nini?
Hakuna.
So, gwanda ulikuwa tu na uko vitu.
Lakini ukishatoka hapo kazi yako tu ni hizo safari nje. Kila saa tu ni mapua yako inatolewa.
Kuingizwa vitu.
Ilikuwa inaudhi.
Lazima ukienda mahali lazima uambiwe, "Kwanza wacha tupime."
Acha tukupime.
And then tukuweke mahali kando uisolate kwanza kidogo tu confirm.
Kuna isolation, ni udungo hiyo stuff, results zako zinatoka tu saa hiyo. So every 2 days. Yeah.
Umeendea mwili. Okay, per day ulikuwa mnaweza fanya job for like the rate ya death ilikuwaje?
Yeah, watu walikuwa na dedi, lakini siwezi sema zote ni COVID.
Oh, so ilikuwa anything ambayo iko associated na kifo.
Na hiyo time Hakuna postmortem zilikuwa zinafanywa.
Ukidedi we assume.
Wewe ni kuzikwa tu. Kwa accident hakuna postmortem. Hiyo time haikuwa rahisi. Hata kama ni murder case, no postmortem.
Ah. Ah, yeah. Lakini unaweza kumbuka, that's the day ambayo unaweza remember.
Eh, hizo siwezi sahau.
Hizo huwezi sahau. Unlike nowadays.
So unaona ni kama pia time imeenda na unaona unataka kuzimia. Lakini vile umekula pia. Usiwahi ingia podcast kama umekula, bro. Ni hatari.
Kwa nini? Kwa nini?
Unalegeza.
Ni hizi ni mataa.
Unajua Hakuna.
Amekuwa hivyo tangu ikianza, ako tu sawa.
Ako sawa?
Niko sawa, niko sawa.
Amekuwa hivyo, mimi naona unajua pia kukula ukianza podcast kuangi mchezo.
Hakuna, ni mataa bro.
Unaweza kula hivi and then upate idea hata ipotee. Mataa inachoma sana.
Na moja hii.
Hii ndio ni producer alikuwekea paka. Hebu iangalishe.
Na labda nioni.
Huh? Oh, anataka kukulight, yani we light.
Labda ni
Unajua pia wako like wewe ni wewe ni wewe maybe wako like, hey, huyu jamani dark.
labda nioni.
Hata u light uwe brown. Ni kitu gani unaweza sema tukave hapo before tumalize?
Labda wewe ndio niambie. Mimi nikujibu.
Wewe unataka tu kunijibu maswali.
Wewe hata wewe kwanza wewe ni aje hautaki kupractice bana.
Sina practice kwa online.
Wewe umekuwa journalist.
Mimi nakuwa journalist kwani?
Ah, hiyo ni fit.
Jibu unajua pia in every department lazima kuwa na ni
By the way unatusaidia. Unatusaidia at some point kuna ile design unafanya morticians unakuwa recognized. Ni ile tu ulitusahau time ya mortician day.
Ilikuwa goja. Unajua kuna msee nilimuuliza the mortician day ni gani? Akaniambia ni March. Na mimi niko like mimi najuanga ni April.
Tarehe 8. Ni March
March 11th.
8th.
8th ama 11.
8th.
So mimi najuanga ni April.
Hapana. Ni March.
But hata Kenya sionangi kama tunakuanga na hiyo like.
This time walikuwa na sherehe Makueni.
Makueni.
Walienda. Mimi ndio sikuenda.
Mortician walienda, ilikuwa hii mapake ama?
Walienda. Walienda Children's Home.
Oh. So walienda kwa Children's Home ya Makueni.
Makueni.
Hiyo naye hata siku nini. Na mbona iko wako post hata nini?
Ilipostiwa. Ilikuwa hadi Citizen.
Ilikuwa di Citizen?
Ilikuwa.
Hiyo wallahi hata siku nini. Hiyo mortician nilisahau.
Ilikuwa.
Ai, hiyo haina shida. Next year hakunanga ingine, si ni hiyo moja tu inakuanga every year.
Every year, sasa tungoje next year.
Until next year.
Yes.
Aha. Any improvement unaona bado Mapaka imedu? Juma naona siku hizi wako naona siku hizi wamekuwa dormant kiasi like
Imefanya vitu mingi. Ai, Mapaka imetusaidia bana.
more than nini.
Ah, Mapaka imetusaidia.
So saa hii but
Saa hii hauwezi kuwa quack.
hawezi kwa ni ngumu. But kuna time nilisikia kuna scandal ya watu wapati nini the certificate
Certificate za?
za watu wamesomea bado hawajapata certificate.
Ai, hakuna. Hakuna. Labda hakumaliza shule.
Kuna hawa watu walisomea kwa ika, kuna wachana Nairobi University, the other college.
Labda wao ndio ina depend na college pia.
But the same is the same lecturers ambayo wako Nairobi University bado wako huko.
Hapana, ni tofauti. Hao wanakuwa tu na program, wanajua ni nini wanafaa wafunze. Si the same, tofauti.
See the same lecturers, because I was told kuna hii St. Teresa's. Ah, it's not St. Ilikuwa which university? Hii hao maboyo wale tulipata guest wa mortician walisomea.
Ule ile hiyo shule walisomea tu hapo, hiyo shule hapo around hapo.
Eh,
Inaitwaje?
sijui St. what? Paul.
St. Paul.
Eh, St. Paul Catholic.
University.
Eh. Ilikuwa jina kama St. Something University.
Catherine something hapo. St. Teresa.
Ah, hiyo Teresa ni nini ama ni hiyo
Hiyo ni gani? Hiyo sijaisikia. Hiyo ni shule gani?
Hiyo nini me nini? So hiyo pia si nilisikia the same lecturers ndio wanatumika huko
Hapana.
because we are saying they know the Murunga and the
Labda ile sasa attachment maybe.
Attachment, because walikuwa wanasema walikuwa wanafundishwa na wao nini nini, everything about it.
Unajua maybe hao wanaenda locum.
Locum. Mtu atauliza locum ni nini hata wewe?
Ah, locum nani ajui?
Wewe kuna hapa kuna wewe kushu unajua locum nini?
Ah,
Nini?
Labda ni locum tu.
Hakuna kuja tu hata hajaloka wakula.
Si hata mimi sasa niko locum.
Uko locum wapi?
Si hapa.
Oh.
Si ni kazi ya kando.